Chakula cha kwanza ambacho utahitaji kwenye diet yako ikiwa unaweza kupata ni aina yote ya samaki isipokuwa samaki wale wa baharini, wale wakubwa. Kwa hivyo unaruhusiwa kula samaki kama vile tilapia, dagaa, omena na kadhalika. Na samaki hawa mara nyingi wako na protini kwa wingi, lakini pia wako na madini ya calcium ambayo huwa yanasaidia katika ukuaji wa ujauzito wako ama mtoto wako. Lakini kitu kimoja cha kusisitizia ni kuwa wale samaki hakikisha wameiva kabisa ili kuepusha na infections ambazo zinatokana na wale samaki. Chakula cha pili ambacho unahitaji katika ujauzito wako ni njugu, na njugu huwa ziko na madini ya calcium, ziko na aina fulani fulani za mafuta ambayo yanasaidia katika ukuaji wa mtoto wako. Chakula cha tatu ambacho unahitaji ni maziwa, na maziwa pia yako na madini ya calcium, lakini vile vile yako na madini ya magnesium ambayo yatamsaidia mtoto wako katika ukuaji, lakini vile vile yatakusaidia kupunguza zile dalili za ujauzito ulizonazo. Chakula cha nne ambacho utahitajia ni maziwa ya mtindi, ama kama unaweza kupata yogurt pia itakusaidia. Na haya maziwa mara nyingi pia yako na madini ya calcium, lakini ikija katika maziwa ya mtindi huwa yako na bakteria ambao wanaweza kusaidia kuepusha na vitu kama fungus ya uke haswa katika ujauzito. Kwa hivyo jitahidi kupata maziwa ya mtindi ama yogurt mnavyoita. Chakula cha tano ambacho unahitajia kula ikiwa ni mjamzito ni maharagwe, na ikija katika maharagwe kuna aina tofauti tofauti ya maharagwe, na maharagwe huwa yako na folic acid ambayo ni muhimu sana katika ujauzito wako, lakini vile vile yako na protini ambazo zinasaidia katika ukuaji wa ujauzito wako, kwa hivyo ni muhimu sana. Vile vile chakula cha sita unahitaji ni mboga za majani. Kwenye mboga za majani kuna vitu kama mchicha, managu, mnavu, terere na kadhalika. Mboga za majani huwa ziko na madini ya iron, madini ya chuma ambayo ni muhimu sana katika ukuaji wa mtoto wako na ujauzito wako kwa ujumla. Lakini vile vile yako na vitamini muhimu kama vitamin B12, folic acid, ascorbic acid ambazo ni muhimu sana katika ule ukuaji wa ujauzito wako ama wa mtoto wako. Vile vile chakula cha saba ambacho kinaweza kusaidia katika ujauzito wako ni machungwa. Kwa hivyo ikiwa unaweza pata machungwa kwa wingi yanasaidia, yako na vitamini folic acid na vile vile yako na madini muhimu ambayo yanaweza kusaidia. Cha nane ambacho ni muhimu ni mayai, na ikija katika mayai hakikisha mayai yako yameiva kabisa. Mayai yako na bakteria ambao huwa wanapatikana kwa kuku ambao ni salmonella, ambao hawa bakteria wakiweza kuingia katika mwili wako ukiwa kuna ujauzito wako, mwili wako utaharibika. Kwa hivyo hakikisha mayai yako unachemsha ama unakaanga kabisa yanaiva. Na mayai yako na protini muhimu ambazo huwa yanasaidia katika ukuaji wa ujauzito, lakini vile vile yako na vitamins muhimu ambazo zinaweza kusaidia ukuaji wa ujauzito wako. Vyakula hivi vyote nilivyovitaja ni muhimu sana na listi hii ni ndefu, lakini hivi ndivyo vyakula muhimu sana ambavyo nitakusihi uweze kuvila ikiwa ujauzito wako uko katika mwezi wa pili, na hii inatokana na yale madini ambayo nimezungumzia, madini ya chuma, protini kwa wingi, haswa protini ni muhimu sana katika mwezi wa pili. Kuna vitamin kama folic acid. Folic acid ni muhimu sana katika mwezi wa pili kwa sababu ukikosa folic acid uwezekano wa kujifungua mtoto ambaye yuko na deformities uko juu. Kwa hivyo folic acid muhimu. Kuna vitamin B12, B9 ambazo ni muhimu sana na zinapatikana katika hivi vyakula karibu 8 ama 9 ambavyo nimevitaja. Kwa hivyo jitahidi kula vyakula hivi na nikutakie kila la heri katika ujauzito wako. Ikiwa uko na maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kupatia majibu. Nitafute Instagram Dr. Saddam Kenya, kwenye Facebook Dr. Saddam Kenya pia, na tunaweza kuzungumza. Shukran na tutapenda katika video zitakazofuata.